بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu, huququ zawji ala zawjatihi, haki za mume juu ya mke wake. Maana yake ni haki ambazo mwanamke anatakiwa amtekelezee mume wake, na tuliweza kuzianza katika Ijumaa iliyopita, tukaweza kuangalia haki mbili, ambayo ya kwanza al-istidhanu minhu, mwanamke anatakiwa amuombe ruhusa mume wake katika jambo lolote ambalo analotaka kulifanya. Lakini tukasema haki ya pili ni mwanamke kumtii mume wake kuhusiana na haki ya kitandani. Bila shaka niliweza kuweka wazi kulingana na aqwali ulama na kulingana na ahadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaendelea katika haki nambari 3, atazayunu lahu. Haki nambari 3 kwa huyu mwanamke kumtekelezea mume wake, anatakiwa mwanamke ajipambe kwa ajili ya mume wake. Na mapambo haya ni yale mapambo ambayo ni ya kisheria, mapambo ambayo hayapingani na hayaendi kinyume na aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, na miongoni mwa haki za mwanamume juu ya mke wake, an tatazayyana lahu bilmalbasi watibi, mwanamke anatakiwa ajipambe kwa mume wake, ajipambe kwa ajili ya bwana wake kwa mavazi yaliyokuwa mazuri na manukato yaliyokuwa mazuri. Mwanamke huyu, wapenzi katika imani, amepewa vitu ambavyo vina uwezo wa kumshawishi huyu mwanamume akaweza kumpenda mwanamke huyu.
Lakini maal asafi shadid, wanawake wa kileo wanayalazimisha mapenzi kwa kuyafanya mambo ambayo ni kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaamua kwenda kwa washirikina. Lengo ni kutafuta dawa za mapenzi ili waweze kuwalazimisha wanaume nyoyo zao kuwapenda wanawake wale, na hii ni shirki. Wakati kuna mapambo ambayo ya kisheria, mapambo ambayo mwanamke anaweza kuyafanya akaweza kumshawishi mume wake akampenda, wala asiangalie mwanamke mwingine nje. Dada zangu, mama zangu, mnatakiwa mnisikilize vyema. Mwanamke uchawi wake mkubwa mbele ya mume wake unategemea jinsi anavyojiweka kwa mume wake. Unafahamu ya kwamba mume wangu mimi saa 11 au saa 1 jioni ndo anatoka kazini. Mwanamke huyu au mama huyu mwenye nyumba anatakiwa afanye kazi zake mapema ili aweze kupata muda wa kuweza kuoga, kujisafisha vyema, akatafuta nguo ambayo anahisi nguo hii nikimvalia mume wangu bila shaka itamshawishi mume wangu katika kunipenda, katika kuniangalia, si mara moja si mara mbili. Lakini mwanamke huyu anatakiwa akae kikao kitako kwenye dressing table, ajipambe, ajiandae kwa ajili ya kumpokea mume wake. Hakikishe amevaa vazi ambalo ni zuri, vazi ambalo kwamba la kumfurahisha yule mume wake. Anapoyafanya masala haya, basi inakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yatasababisha mwanamke huyu kumpendezesha mume wake ndani ya ndoa kama ile. Lakini pia kuna manukato mbalimbali ambayo mwanamke huyu anatakiwa ayatumie ndani ya nyumba yake, sio nje ya nyumba yake, ayatumie ndani ya nyumba yake. Lengo ni nini? Anajitia manukato yale kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea mume wake. Leo wanawake wengi wanalalamika wakisema ya kwamba wanaume hawana wakati wa kukaa na wake zao, hawana muda wa kukaa na wake zao. Wajiulize, wamekosea wapi wanawake hawa? Ikiwa mwanamume ametoka kazini, alivyokuacha asubuhi ndivyo atakavyokuta jioni, jinsi ulivyo kama ulivyokuwa asubuhi. Mwanamume huyu vipi utaweza kumshawishi aweze kukaa ndani ya nyumba awe na wewe mke wake, wakati unanuka moshi, wakati madera yako ni machafu, wakati ukiangalia unanuka maziwa ya mtoto, kuoga hujaoga, alafu tunasema ya kwamba wanaume hawana wakati wa kukaa na wake zao. Na hii ndio inapelekea kwa wanaume wengi ima kuongeza wake wa pili, watatu mpaka wanne, au mwanamume ambaye hamjui Mungu vya kutosha akaamua kwenda kuyatafuta mapambo haya na manukato haya kwa wanawake ambao ni wa nje wa zinaa. Yote haya yanachangiwa na hawa dada zetu, mama zetu na wake zetu, juu ya kujiepusha na jambo la kumpambia mume wake. Wa an tuhassina hayataha, mwanamke anatakiwa ajiweke kwenye mandhari ambayo ni nzuri, mume wake akimwangalia awe anamtamani na anamvutia. Wa ghaira dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, mimma yuraghibuhu fiha wa yad'uhu ilaiha, miongoni mwa yale mambo ambayo yatakuwa yanamvutia yule mwanamume kwa mke wake yule, na mambo ambayo yatamfanya mwanamume kumpenda mke wake kama yule.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairu nisai, mwanamke aliyekuwa bora au mbora katika wanawake, man tasurruka idha absarta, ni yule ambaye atakufurahisha pindi unapomwangalia. Anakufurahisha kwa sababu ya taa, anakufurahisha kwa sababu ya tabia zake, anakufurahisha kwa sababu ya uzuri wake, anakufurahisha kwa sababu ya kujipamba kwake. Huyu ni mwanamke bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye mume mwenyewe akimwangalia mke wake anavutiwa naye, anafurahishwa naye, anapendezwa na mke wake kama yule. Watuti'uka idha amarta, na anakutii mwanamke huyo pindi unapomuamrisha katika yale ambayo ni ya kisheria. Watahfadhu ghaibataka fi nafsiha wa malika, na anaihifadhi nafsi yake pindi wewe mwanamume unapokuwa haupo karibu na wewe au haupo karibu na yeye, anajilinda na kujitunza, hayuko tayari mwili wake kuchezewa na wanaume wengine, anaitunza ile nafsi yake. Lakini pia mwanamke huyu anaihifadhi na kuilinda mali ya mume wake. Huyu ndiye mwanamke ambaye ni bora katika wanawake ambao wapo katika dunia hii. Leo maal asafi shadid, mwanamume anaingia ndani ya nyumba, badala apate furaha kwa yule mke wake, lakini yale anayokutana nayo ni mambo ya karaha. Anatamani kuvua nguo, abadilishe za kazi, atoke ende akakae na marafiki zake katika vibanda vya kahawa. Kwa sababu gani? Yale anayoyashuhudia na kuyaona kwa yule mke wake tayari yashamuudhi, na ikiwa mwenyewe ametoka na maudhi yake kazini, ameteseka na mawazo chungu mzima, basi inakuwa mwanamke yule anamuongezea mawazo mume wake karibu mara tatu yake. Kwa nini? Alitarajia akiwa ndani ya nyumba ameingia, atamkuta mke wake katika mandhari ambayo ni nzuri na kumsahaulisha yale yote aliyoyapitia kazini. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma hadithun sahih. Hii ni hadithi sahih, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3299. Ma'al asafi shadid, masikitiko ambayo ni makubwa kwa wake zetu, masikitiko ambayo ni makubwa kwa hawa mabanati wa Kiislamu. Fabadhu nisa, baadhi ya wanawake, tadakhiru zinataha ila khurujiha min baitiha, anaweka akiba mapambo yake mpaka wakati ule anatoka kwenye nyumba yake. Yani mwanamke huyu hajipambi kwa ajili ya mume wake, yeye kazi yake yale mapambo ulomnunulia au zile pesa ulizompa akanunua vile vitu ambavyo vya kujipamba, mwanamke yule hajipambi kwa ajili yako, anaviweka mpaka siku anatoka kwenye ile nyumba. Basi mwanamke yule ndo anakalia dressing table, mwanamke yule ndo anachagua vazi zuri, mwanamke yule ndiye anajipaka, ndiye anajipara. Lengo ni nini? Uzuri ule usiuone wewe, wakaone wengine huko nje. Haya ndiyo masikitiko makubwa sana. Fatatazayanu liziyarati walmunasabat, wanawake hawa wanajipamba kwa ajili ya sherehe mbalimbali na kwa ajili ya ziara mbalimbali. Leo anapokuaga akakwambia, mume wangu insha Allah leo natarajia kwenda kumtembelea mtoto wa shangazi yangu, amerudi kutoka safari. Muangalie mke wako kama yule, anaamka mapema, anafanya shughuli zake mapema, anaingia bafuni, anahakikisha ameoga vyema, kisha anakalia dressing table, anaanza kujipamba mwanamke yule.
Kama ni rangi ya mdomo itapakwa, utafikiri amemchinja kuku kwa mdomo. Anaanza wallahi kujiweka mapambo mbalimbali mpaka ndani ya nyumba kunanukia, utafikiri kumeingia jini. Wajiuliza, huyu ndio yule mke wangu ambaye siku zote namuona humu ndani, au leo tumetembelewa na mgeni? Baadhi ya wanawake wako hivyo, sio wote, lakini baadhi ya wanawake wasiojua haki hii kwa mume wake, anajipamba wakati wa kutoka kwenda kwenye sherehe, kwenda kwenye ziara, lakini sio wakati yuko na mume wake. Hata swara baadhu alazwaj, mpaka imefikia baadhi ya wanamume katika nyumba leo, yatamanna an tud'a zawjatuhu limunasabatin au ziyaratin, anatamani yule mume wake, yule mke wake aalikwe sehemu kwa ajili ya ziara au kwa ajili ya sherehe fulani. Lengo ni nini? Liyaraha fi kamili zinatiha, ili amuone ule ukamilifu wa mapambo yake. Fahadha khataun, haya ni makosa shekhe. Yani ua hili ambalo kwamba liko ndani ya nyumba yangu, kama ni ua la waridi, likiwa ndani ya nyumba yangu limesinyaa, limenyauka, halina harufu nzuri. Lakini ikiwa ua hili linatoka linakwenda kwa wengine, linachanua, linanukia vizuri, lina rutuba, mpaka mwanamume inafikia mahala anatamani ualikwe kwenye sherehe au uende kwenye jambo lolote tu ambalo litakufanya wewe ujipambe. Haya ni makosa ambayo tupo nayo leo, na ukweli tuusemeni tu, hakuna kufichana shekhe. Mwanamke anashinda na nguo moja hiyo hiyo shekhe, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nguo hiyo ameitumia asubuhi kupikia chai, kaitumia kuoshea vyombo, mchana kapika, kaitumia kuoshea vyombo, jioni katayarisha chakula kwa ajili ya mume wake akitoka kazini yale. Nguo ni hiyo hiyo moja tu. Baada ya hapo anampokea mume wake anatoka kazini, kuoga hajaoga, ananuka jasho, nguo yanuka moshi. Wallahi huu ni mtihani shekhe. Alafu mwanamke huyu mume wake anapomtajia masala ya kwamba mimi nataka kuongeza mke wa pili, kwa sababu gani? Yale anayotarajia kuyaona hayaoni kwa mke wake, anataka akayaone kwa mke mwingine. Mwanamke anaanza kulalamika. Sio kila mtu anaoa mke wa pili kwa sababu yupo na uwezo. Kuna wengine wanaoa kwa sababu wake zao ni wachafu, tusemeni kweli. Mwanamke anakuwa kama mwanamume ambaye hajaoa. Kivipi? Akiamka hakumbuki kufanya usafi wa chumba chake, hakumbuki kufanya usafi wa nyumba yake, wala kitanda chenyewe hatandiki, anazurura, anahangaika, anakutana na kitanda wakati wa kulala, ndiyo anakitandika tandika na kukuta kukuta mumewe alale. Huu si ujinga huu? Alafu wewe unahitaji umkamate mwanamume kwa staili hii kweli? Atakamatwa na watu ambao wanajua kuwatunza wanaume, tena wale ambao hawana waume wako nje, shekh, ndio wabaya zaidi. Wakikutana na wale wanaume ambao wanawake zao wanawafanyia mambo ambayo hawafanyiwi na wake zao, ndiyo maana ikawa wanaangaliwa zaidi, wanachotaka wanapewa kuliko wewe mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu anajua kumpetipeti ule mume. Amkeni kina mama, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Fa in amara zawju zawjatahu, pindi huyu mume atakapomuamrisha mke wake bitazayuni, ajipambe kwa ajili yake, falam tatazayani lahu, na akakataa kujipamba kwa ajili ya mume wake huyo mke, kana lahu haqqun taadibiha, mwanamume huyo ana haki ya kumwadhibu mke wake, lianna zinata haquhu, kwa sababu lile pambo ni haki ya mwanamume. Haya yafanyika ndani ya majumba haya, ama twakutana na vituko na balaa ndani ya nyumba. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, na ndiyo maana hii haki ya kujipamba mwanamke anatakiwa aitekeleze kwa mume wake. Kwa sababu gani? Ikiwa mwanamume kule kujipamba kwako ndio furaha na faraja, basi wewe kwako mwanamke ni lazima ujipambe kwa ajili ya mume wako. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 34. Pia nenda kwenye kitabu kinachoitwa Uqudul Lujaini fi Bayani Huquqi Zawjaini, ukurasa nambari 5, kitabu nambari 8. Wa yustahabu lilmar'ati, na imependekezwa kwa mwanamke izalatu ma nabata min sha'rin fi lihyatiha wa sharibiha, kuondoa nywele zilizoota kwenye kidevu chake na kwenye upande wa masharubu. Kuna baadhi ya wanawake wanamea ndevu, kuna baadhi ya wanawake wanamea masharubu haya juu ya mdomo wa juu. Anatakiwa huyu mwanamke ikiwa amemea ndevu, hata kama ni tatu ni nne, kwa sababu hazimei nyingi, au yametoka design ya masharubu kwenye mdomo wake hapa juu, basi anatakiwa kisheria mwanamke huyu anyoe zile ndevu ama azitoe zile ndevu na yale masharubu ayaondoe. Wadhalika, na hilo lianna hadha sha'ra nabitun fi mahali ghairi mu'tadin, ni kwa sababu hizi nywele zimeota sehemu ambayo sio ya kawaida kwa mwanamke. Fahuwa mushawihun lilkhilqati, jambo hili la kumea ndevu kwa mwanamke au kumea masharubu ni jambo ambalo linabadilisha lile umbile lake. Mwanamke hakuumbwa na Allah awe na ndevu wala awe na masharubu. Sasa asiseme ya kwamba mume wangu wajua nikianza kunyoa nyoa hizi ndevu zitakuwa nyingi, kama watu wanavyosema wengine, nikianza kuzinyoa nyoa jua zitakuwa nyingi. Hapana, watakiwa uzinyoe hizo ndevu na hayo masharubu pia uyaondoe. Waonaje mke sharubu ndevu na mume sharubu ndevu, inakuwaje ndani ya nyumba? Yaani huu ni ulimwengu wa kambare. Kuna samaki anaitwa kambare. Kambare huyo ana ndevu mtoto, mama ana ndevu, baba pia ana ndevu. Kwa hiyo ndani ya nyumba mke awe na ndevu na masharubu kadhalika na mume. Hii haipendezi, na ndio maana mwanamke hakuumbiwa vitu kama hivyo. Sasa vinapomtokea kisheria anaruhusika aondoe ndevu zile na ayaondoe masharubu yale. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 4 ukurasa 220, na uende kwenye kitabu Majmuu Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 290. Pia nenda kwenye kitabu Majmuu Linawawi ukurasa wa kwanza, kitabu nambari 1 afwan, ukurasa 378, wa fi sharhin limuslimin kitabu nambari 3 ukurasa 149. Haya maneno utayapata. Waqala Ibn Baz rahimahullah, mwanachuoni Ibn Baz amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, la yajuzu, haifai, akhdhu sha'ri alhajibaini, kunyoa nywele za nyusi kwa mwanamke, wala takhfifu minhuma, wala kuzipunguza hizo nyusi kwa mwanamke, lima thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana rasulullahi namiswata walmutanamiswata, amemlaani Mtume wa Mwenyezi Mungu yule ambaye atanyoa nyusi zake na yule ambaye mwenye kunyolewa nyusi, yani mnyoaji na mnyolewaji wote wana laana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo haya yanafanyika ndani ya majumba, hayafanyiki. Mwanamke anakaa kwenye kioo au kama yuko na dressing table anakaa, basi anaanza kuzinyoa zile nyusi mpaka zinakuwa kipara, kisha anauchukua wanja anaupaka ule mwembamba, tunasema ni mwezi mwembamba ule unapoandama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nilipokuona nilikuona na nyusi zako nyingi, pengine nilipenda hizo nyusi zako kuwa nyingi. Sasa leo unaingia kwenye dressing table siku ambayo ni ya harusi, wallahi unakwenda kupakwa mijiwanja, hatimaye asubuhi tukija tukionana ule wanja umekwisha, Katika bapa lako la uso hizi nyusi hakuna, umezipiga kipara. Huu ni mtihani, lazima umkasirishe huyo mwanamume. Sasa sheria imekataza wanawake kujinyoa nyusi hizi, na si kwa wanawake tu, hata wanaume, kwa sababu kuna wanaume ambao wanautamani huo wanauke, wale ambao ni mashoga. Kama hujawahi kukutana nao, fanya bidii ukutane nao, uangalie hizi nyusi zipo ama hazipo. Wallahi huwa zinanyolewa pia, kunawekwa alama ya wanja peke yake na rangi ya mdomo wanapaka. Mimi nishaona hivi nikashuhudia kwa macho yangu mawili. Kwa hiyo masala hayo hayafai. Hadithun sahih, hadithi hii ni sahih, ameisahihisha Sheikh Albani fi Ghayati al-Marami, utaipata kwa nambari 95. Nenda kwenye kitabu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 10, ukurasa 51, haya maneno utayapata. Wa sababu tahrimi dhalik, na sababu ya kuharamishwa kunyoa wanawake nyusi hizo, liannahu min taghyiri khalqi llah, ni kwa sababu wanawake wanapozinyoa zile nyusi zao wanabadilisha umbile waliloumbiwa na Allah. Hii ndio sababu ya kwanza. Ni sawasawa yule mwanamke anamwambia Allah jalla fi ula, mimi nilitaka uniumbe nikiwa na nyusi kiasi hichi, leo umeniumba kinyume na ninavyotaka mimi. Sasa unamrekebisha Mungu, unamwambia ulikosea kuniumba, mimi nataka kuwa katika staili hii. Jambo la kwanza, unabadilisha umbile la Allah. Waliannahu min amali ljahiliyati, sababu ya pili ni kwa sababu hili jambo la kunyoa nyusi kwa kina mama ni jambo ambalo linatokamana na ujahilia, linatokamana na washirikina na makafiri, ndio wanafanya jambo hili. Wa min shi'ari albaghaya walfawasiqi, na sababu ya tatu ni kwa sababu hii ni alama ya wale wanawake ambao ni malaya na wale wanawake ambao ni mafuska, wanafanya zinaa katika ulimwengu huu. Fanaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akalikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili. Kwa nini? Anitashabuhi bihinna, kujiepusha na kujifananisha na malaya kama hawa. Wake zetu, mama zetu, dada zetu hawafai kunyoa nyusi zao, kwa sababu wanajifananisha na malaya, wanajifananisha na wazinifu, wanajifananisha na makafiri, wanajifananisha na watu ambao ni washirikina. Lakini leo maal asafi shadid, ukizunguka nyumba za Waislamu leo hauwezi kukosa mwanamke mmoja wawili wamenyoa nyusi. Na ukiwaambia masala haya, wallahi inakuwa ni mtihani, hata matusi waweza kutukanwa. Wakati anayezungumza ni Mtume, sio mimi. Mimi nanukuu tu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Ahadi ya sheitani hii, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika viumbe vyako waja wako nitawaamrisha, na hakika watalibadilisha umbile ambalo ulilowaumbia Allah. Hii ni ahadi ya sheitani anaichukua kwa Allah. Lazima amshawishi, si mwanamume si mwanamke, abadilishe umbile ambalo aliloumbiwa na Allah jalla fi'ula. Nenda kwenye Suratu Nisa aya nambari 119. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili hii ya aya. Anna hadha, hakika ya jambo hili, yatanawalu taghyira alkhilqati dhahirati bilwashmi, linaingia jambo hapa la kubadilisha umbile la Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhahiri, kwa kupaka rangi aina fulani au kwa kutumia sindano kwenda kujichora kwa wanawake wale. Kuna baadhi ya wanawake wanajichora maua. Haujakatazwa kuchora maua, lakini tumia hinna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa ruhusa kwa kutumia hinna mwanamke kujichora maua anayotaka kwenye mwili wake, Lakini leo mwanamke anapokwenda kutumia ibra, sindano ambayo kwamba inatumika katika kumchora yule mwanamke, na maua haya yanakuwa milele, hayatoki ndani ya mwili, kama mfano wa zile tatu ambazo vijana wanajichora. Zote hizi ni haramu, tutaona kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke kujichora maua, kujichora aina yoyote ya kitu kwenye mwili wake kwa kutumia sindano, hii ni haramu, imekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwashri, na jambo jingine ambalo linaingia katika kubadilisha umbile la Allah, kuna baadhi ya wanawake, kuna meno ambayo yananunuliwa au kuna mapambo ambayo yanauzwa na kununuliwa. Mwanamke yule anatia katika meno yake ya juu na ya chini, unaona yale meno yamebadilika, kuna weupe, kuna silva, kuna kila aina ya rangi. Hii ni haramu, mwanamke hafai kuyafanya masala haya. Wanamsi, na vile vile kunyoa nyusi. Watafalluji lilhusni, na vile vile kwenda kupasua mwanya haya meno ya mbele kwa sababu ya uzuri. Kuna wanawake alhamdulillah wamezaliwa haya meno ya mbele hapa kuna nafasi, kuna mwanya. Ukiangalia jino hili na hili limetoa nafasi kama mfereji hapa. Lakini wale wanawake ambao hawakuzaliwa na huo mwanya wanaenda kwa masonara, wanakwenda kuchongwa haya meno ya mbele mawili ili kupatikaniwe mwanya huu. Lengo ni nini? Eti ni uzuri, na yeye akicheka aonekane ana mwanya. Hii ni haramu, haifai kwa mwanamke kama huyu, hata kwa mwanamume haifai. Wanahwi dhalika mimma aghawahum bihi shaitan, na mengineyo yasiyokuwa haya katika yale mambo ambayo sheitani amewapoteza wanadamu hao. Faghayyaru khilqata arrahman, wakalibadilisha kabisa umbile la Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye tafsiri Saadi ukurasa 203, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, laana Allahu, sikiliza haya maneno sasa. Laana Allahu, amemlaani Mwenyezi Mungu. Na unaposikia mtu amelaaniwa na Allah, maana yake ukhrija min rahmatillahi, ametolewa kwenye huruma na rehma ya Allah. Sasa anasema Abdullah bin Mas'ud, laana Allahu alwashimati walmustawshimati, Allah amewalani wale wanawake wenye kujichora kwa kutumia sindano na wale wanaochorwa pia, yani mchoraji na yule mwenye kuchorwa, wote wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutanammisat, na amelaaniwa yule mwanamke ambaye atakuwa mwenye sifa ya kunyoa nyusi zake, au wanawake wenye kuzinyoa nyusi zao. Walmutafallijati lilhusni, na wale ambao wenye kupasua meno yao ya mbele wakatengeneza mwanya kwa ajili ya uzuri, kuwarembeshea wanaume, wote wana laana. Anasema Abdullah bin Mas'ud, almughayyirati khalqa Allah, hawa ni wale wenye kubadilisha umbile la Allah. Mali la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nina nini mimi Abdullah bin Mas'ud mpaka nisiwalaani wale ambao wamelaaniwa na mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Wa huwa fi kitabillah, na haya yapo kwenye kitabu cha Allah. Akasoma aya hii, wama atakumur rasulu fakhudhu, na yale ambayo amewaletea mtume yachukueni, yafanyieni kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyowakatazeni mtume jiepusheni nayo, mkomeke, muyaache. Lakini leo maal asafi shadid, wallahi haya mambo yote yaliyotajwa hapa ndiyo yamejaa katika nyumba za Waislamu. Na ukiangalia mume yawezekana ni shekhe, mke yawezekana ni sheikha, au yawezekana ni nyumba inahesabiwa dini ipo ndani, lakini haya masala yapo. Ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu mwanamume amepoteza dira, ni kwa sababu ya mwanamume amepoteza mwelekeo, hawezi kusimamia vyema familia yake, inapelekea mpaka mwanamke kumtawala mume wake, kwa sababu kutawaliwa ni pale yanapofanyika ya haramu ndani ya nyumba na ikawa baba anayashuhudia, thumma yaskut, kisha ananyamaza. Kaangalia Suratul Hashri aya nambari 7. Hadithi niliyoisoma au maneno ya Abdullah bin Mas'ud niliyoyasoma yamepokewa na Imamu al-Bukhari, utayapata kwa nambari 5939. Muslim kayapokea kwa nambari 2125. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 5104. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ningependa tuangalie haki nambari 4 katika Ijumaa yetu ya leo insha Allah. Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, na miongoni mwa haki za mwanamume juu ya mke wake. Rabi'an, haki nambari 4, alhifadhu ala nadhafati albaiti wa sakinatihi. Mwanamke anatakiwa achunge usafi wa nyumba ya mume wake na nyumba iwe na utulivu, iwe na amani. Haya ni mambo ambayo ni muhimu Sheikh. Wanawake wanatakiwa wachunge usafi wa nyumba za waume zao, lakini nyumba ziwe na utulivu, ziwe na amani, nyumba kama zile. Fala yara zawju fil baiti illa ma yuhibbu, asione mwanamume ndani ya nyumba yake isipokuwa jambo ambalo analolipenda. Tujiulizeni, tunayoyaona ndani ya majumba yetu leo yanatupendezea sisi wanaume au ni mambo ambayo yanatukasirisha? Kwa hiyo mwanamke anatakiwa jambo ambalo litakuwepo ndani ya nyumba ya mume wake ni lile jambo ambalo mume wake mwenyewe analipenda lifanywe ndani ya nyumba. Wala yasma'u minha illa ma yarda, na wala asisikie mume ndani ya nyumba ya mume wake ndani ya nyumba ya mke wake yanayozungumzwa isipokuwa yale maneno ambayo yanamridhisha mwanamume. Mazungumzo, maneno ambayo yatapatikaniwa ndani ya nyumba ya yule mume yawe ni maneno ambayo yeye mume mwenyewe anayaridhia. Wala tutalibuhu bima zada anil haja, na wala mwanamke asitarajie kitu, asimuitishe mume wake kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake. Na haya ndo yamejaa ndani ya nyumba, sio? Kuna baadhi ya kina mama, mtansamehe, kuna baadhi ya wanawake wanaishi kuangalia nyumba za wenzao. Fulani kanunuliwa kitu fulani na mume wake, basi hakuchi kwachwa, mwanamume anapelekwa mbio kama gari la miraa. Lengo ni nini? Jirani kanunuliwa iPhone na mimi nahitaji iPhone. Kwa nini? We unafanya kampuni hiyo na yeye anafanya kampuni hiyo, kipi kilichopungua? Nahitaji simu. Au kamtembelea rafiki yake shekhe, akifika anaona kuna bonge moja la sofa shekhe, sio la kawaida. Anamuuliza, haya, ile ya kitambo ulipeleka wapi? Ambia ya kitambo nilimpa dada yangu bwana, wajua anaanza maisha na yeye. Sasa hii ndo nimenunua, alhamdulillah, mume wangu anipenda kweli. Mwanamke huyu naye sasa anakwenda kuanzisha timbwili ndani ya nyumba yake. Ahitaji sofa ya 120,000, ya 200,000 mpaka 3. Mume uwezo huo hana. Mshahara mwisho wa mwezi ni 15,000, ni 20,000, ni 30,000, mpaka aiweke mara ngapi ili afikie hiyo sofa?
Maana kama ungekuwa we na wanao hutaki kula, sawa, engeweka angalau ifike anunue ya masofa, lakini ikifika mwisho wa mwezi ile pesa akishaipokea tayari. Haya, kuna stoki ya nyumba yatakiwa 10,000 imeenda, kuna pesa za mboga zatakiwa 10,000 imeenda. Haya, mke wangu 10,000 hilo baki, basi angalau nijibanebane mpate nauli ya kwenda kazini. Haya, kuna sofa hapo. Watuhurumie sisi wanaume. Ndio maana inafikia mahala mwanamume anatembea barabarani anaongea peke yake, shehe. Sio kwamba anaongea peke yake ni mwehu na mwenda wazimu, anaongea peke yake kwa sababu kuna mambo yamemjaa kwenye akili na kwenye kichwa yanatakiwa kutekelezwa ndani ya nyumba na uwezo huo hana. Kwa hiyo wanawake wanachotakiwa wasiitishe mambo ambayo yako nje ya uwezo wa waume zao. Faturhiquhu min amrihi usra, ikawa atampa uzito katika yale mambo yake mwanamume shekh. Bal alaiha an tatahalla bilqanaati waridha, mwanamke anatakiwa ajipambe na sifa ya kuridhika na kutosheka. Mume anachokuja nacho ndani ya nyumba kipokee, ndicho alichokipata siku hiyo, sio kumtolea maneno ambayo ni mabovu shekh. Wallahi, wakati mmoja namshuhudia mwanamume mmoja anatoka kazini kabeba kijifuko chake, ndani ukikiangalia vizuri kuna mfuko wa unga wa sima ndani, na mke wake amekaa pale barazani pale na mashoga zake, yani marafiki zake. Wakiwa wamekaa pale, wale marafiki wanamshtua yule mwanamke, wanamwambia mume wako ndio yule atoka kazini, kampokee. Ambia mume suruale huyu hana chochote, anuka vumbi pale alipo, si mfuko wa sima tu ule, na tule na papa basi tulale. Ndio alichojaliwa na Allah siku hiyo. Msikitikie, muhurumie mume wako, ujue anapitia mangapi huko. Wa antajala albaita rahatan mutma'innata, mwanamke anatakiwa nyumba yake aifanye ni sehemu ya furaha na sehemu ya utulivu. Mwanamume kaudhiwa nje, kakorogwa nje, kachanganywa nje, akija nyumbani alhamdulillah, mwanamume anapata utulivu, anapata amani. Lakini leo amani hii imetoweka. Leo kila ukimuuliza mtu hapa, Sheikh, vipi nyumbani kwako ni moto ama ni pepo? Jawabu unalo Sheikh, kizaazaa. Nyumba hizi zinaficha mengi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimalize hii hadithi ya mwisho, ni jinsi gani ambavyo alivyoweka usafi mbele kwa huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke akiwa msafi na nyumba yake bila shaka itakuwa safi. Mwanamke akiwa ni mchafu, usitarajie nyumba safi. An Anas, kutoka kwa Anas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arada an yatazawaja mraatan, alitaka kuoa mwanamke siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alitaka kumuoa mwanamke. Fabatha mraatan litandhura ilaiha, akatumana mwanamke mwenzake ambaye atakwenda kumpeleleza na kumwangalia yule mwanamke anayetaka kuolewa na Mtume. Hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikurupuke ukaona mizigo yapita barabarani ukataka kuoa. Hehe, ndugu yangu we, usije ukaona umepata utapatikana baba. Kwa hiyo Mtume anatumana mwanamke ende akamchunguze mwanamke mwenzake, kwa sababu yeye ndo atakuwa ni askari bora na saidi bora. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maagizo, anatoa amri kwa huyo mwanamke, shummi awaridaha, kamnuse ubavu wa meno yake. Haya, angalieni Niangalieni vizuri. Meno yanayokusudiwa hapa na Mtume yanuswe ni haya meno ya hapa ambayo hayajafika kwenye magego wala hayajafika kwenye meno ya mbele, juu na chini. Mtume anamwambia yule mwanamke, unapofika kwa huyo mwanamke ninayemtarajia kumuoa, hebu mnuse ubavuni humu katika haya meno yake. Sasa atamnusaje? Yaani umwambie mtu hebu njoo nkunuse, yawezekana? Angalia wanawake waliokwenda shule, Sheikh, walifanya nini inshallah?
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wandhuri ila uruqubaiha, na umuangalie hii mishipa yake ya nyuma hapa kwenye miguu. Huu mguu wako hapa ukitoka kwenye kisigino juu kidogo kuna huu mshipa, sio, ambao unavutika vutika kama plastiki, eh? Sasa Mtume anatoa maagizo, hebu angalia ile mishipa yake ya miguu ikoje. Unajua hikima yake Sheikh? Hikima yake hii mishipa kwa mwanamke ikiwa iko ndani inamaanisha huyu mwanamke atakuwa na mwili, na ikiwa hii mishipa imetoka nje inamaanisha huyu mwanamke ni mwembamba, hana mwili, huo ndo mwili wake. Wewe unakurupuka tu unakwenda kuoa. Binti alikuwa anakula vibaya vibaya kwao, ukapendezewa na wembamba wake na figa 8 ile ukaoa. Baada ya muda wampa mapochopocho ndani ya nyumba limekuwa kama pipa la maji. Wasema hapa kumbe mimi nilikosea njia. Angalia maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wenye kutaka kuoa. Qala, anasema Anas, fajaat ilaihim faqalu, huyu mwanamke aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijia hii familia sasa aliyotumwa na Mtume. Faqalu, wakasema, maana yake hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake. Ala nughadhiki ya umma fulani, tusikuandalie chakula mama yake fulani. Yani hichi ni kama kinaya, wanamwambia yule mama ambaye kwamba mwenye yule binti, mbona tusikuandalie chakula mama yake fulani? Faqalat, akasema huyu mama, la akulu, mimi sili, illa min ta'ami jaat bihi fulanatu, isipokuwa chakula kilichoandaliwa na huyu binti yangu. Angalia watu wazima wanapotumia akili, Sheikh. Huyu aliyetumwa na Mtume hakumaanisha chakula, amemaanisha yule binti. Lakini huyu pia na yeye akajua ya kwamba hapa kilichokusudiwa ni nini. Kwa hiyo mimi sili chakula isipokuwa chakula kilichoandaliwa na binti yangu fulana. Qala, anasema Anas, fasaidat fi rakin lahum fanadharat ila urqubaiha. Anasema Anas, fasaidat fi raqin lahum, akapanda katika uchaga ambao kwamba wanaweka chakula. Sijui lugha hii kama mnaielewa. Kuna baadhi ya watu ushago, yale mahindi yale pale jikoni pale wanatengeneza kitu fulani, yale mahindi yanajazwa juu pale. Sasa ule moshi huo unapiga wapi? Unapiga kwenye yale mazao. Nafikiri inakuwa ni kama kinga ya aina fulani ili wadudu wasiweze kuyala yale mazao. Sasa ikawa yule binti akapanda kwenye ule uchaga wa kuhifadhi chakula. Fanadharat ila urqubaiha, hapo ndiyo yule mama akaangalia ile mishipa yake ya miguu, kwa sababu alipopanda akifanya hivi kutoa ile mishipa yafanya nini? Yaonekana. Shekhe, angalia hikma shekhe. Thumma qalat, kisha akasema huyu mama, aflini ya bunayya, ebu nishumu bwana, nibusu. Angalia hikma anayoitumia, ebu nibusu binti yangu, nibusu. Yule binti akaja pale ikawa anambusu yule mama alotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Anas, faja'alat tufalliha wa hiya tashumu awaridaha, ikawa yule binti anamshumu yule mama na Mtume, nani yule mwanamke aliotumwa na Mtume, na yeye anamnusanusa katika ubavu wa yale meno. Unaona hikima hiyo? Binti hajui chochote wala mama yake hajui chochote. Qala, anasema Anas, fajaat fa akhbarat, kisha yule mwanamke akaja akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa alizoziona kule kwa yule binti. Huu ni usafi unaotakiwa shekhe. Kuna wanawake shekhe, mtu siku nzima apigi hata mswaki, mtansamehe, ashamaliza shughuli zake kila kitu, anaingia kitandani shekhe, msago wa chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama ni anjera asubuhi, kama mchana ni ugali na omena, kama usiku kapiga wali na maini, hakuna mswaki shekhe. Alafu ndio pale shekhe kanena, my wife, my honey, my sweetheart, my love. Wajua tena mambo yashaharibika. So wajua mdomo unafanya kazi gani shekhe? So wajua eh? Sasa ikiwa sio msafi katika meno yake, kutakuwa na usafi kwenye mavazi na mwili wake?
Kuweni makini, si watukani kina mama, ila leo mimi natoa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii shekhe ni sahihi, imepokelewa na Muslim, lakini nenda kwenye kitabu Al-Badrul Munir, kitabu nambari 7 ukurasa 508, wa huwa sahihun ala sharti Muslimin. Wapenzi katika imani, samanini nimekula muda wenu, lakini alikuwa anataka nimalize hii haki ya nne. Haki bado zinaendelea za wanawake kuwafanyia waume zao, kisha tutakuja kwa waume kuwafanyia wake zao. Msiumie mama zangu wala dada zangu mkasema tumeamuliwa. Wanaume tupo ndani, tutakuja kujiangalia na sisi magumegume ama wanauma ama wanaume. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.